Karibu Tuzo Online.
Fresh kabisa.
Kama kawaida.
Uko poa?
Niko poa kabisa.
Kwanza unajisikiaje leo haujatetema?
Kwa mbali kuna maumivu. Lakini hapa saizi bado fulani nayo. Maana yani tungekuwa tumefungwa. Hapo ningechanganyikiwa kwa kweli. Ningelia sana. Lakini kwa kusema ukweli fulani nayo kwa sababu kaka yangu Mayele namjua. Sawa, namuelewa vizuri kazi zake kwamba leo jamaa walimkamia kwamba jamani tunaenda uwanjani wa kukaba ni huyu ni Mayele. Nafikiri mwenyewe umeona kapambana sana kutafuta goli lakini imeshindikana kwa sababu walimkamia. Kwa hiyo kwa sababu mimi mwenyewe mpira nimeuangalia, hasa nampa lawama za nini kaka yangu? La furahi tu kwa sababu kapambana. Kapambana sana ikafika mpaka hatua ndo kama hivyo, lakini kwa sababu tumetoka kidogo tulo sio mbaya, lakini tungefungwa. Ya, sita saizi hapa nilikuwa nimekaa katika mazingira gani?
Mchezo ulivyokuwa unaendelea tulikuwa tunaona mashabiki walikuwa wanarusha chupa. Shida ni nini?
Tulipofungwa pale. Unajua siku zote bana shamla shamla kama hizo lazima matukio kama hayo yawepo ili kesho watu wapate cha kuongelea. Hawezi kuwa uwanja umepoa kwa sababu wanaoingia humu wengine kama mimi hawajui kusoma, kuna wengine mvuta mabange, umekunywa mapombe. Kwa ndio hivyo, yani sehemu yote ile kuna shughuli yoyote ile lazima mbwa awepo. Kwa ni kawaida sana.
Unazungumziaje kiwango cha Feisal Salum Toto leo?
Yule dogo kwa kweli. Unajua kuna vitu vingine vinafurahisha sana. Yule dogo bwana, kusema ukweli kabisa, mimi nataka kumuelewa. Yule akustahili kwa Tanzania. Sio ni vizuri. Yaani yule atakiwa atoke kule kule anapotoka ndugu yetu Mayele. Lakini sasa unajua ana maamuzi. Yale ni maamuzi bro. Yaani mimi siongee unazi bila maamuzi ya ndugu yangu Faisali. Leo ilikuwa ndio tumelala. Hebu angalia magoli Umbala alofunga. Yale ni maamuzi ya kiume. Sawa? Yule ni mwanaume. Akaona kwamba hapa mpira hauna utulivu, kwa nitumie maamuzi ya kiume ndio yale. Kwa hiyo hizo hapo hizo mwanangu. Faisali yani sitaki kupinga blaza. Mambo. Yaani mimi nakupa big up sana. Namkubali sana yule.
Msifie kilugha sasa, msifie kilugha sasa nakutazama sasa hivi.
Bana wewe, mimi nikiongea kilugha wanawake na wakosa. Maana najikaza kuongea kijanja. Mimi si mjanja. Kisema naongea Kisukuma. Siwezi kupata.
Ongea Kisukuma bwana. Wasukuma wanatamani kusikia sauti yako.
Hii hapa sasa. Wale lo sauti yako yakalamunkaga sana. Nkulala tulo tusoga. Unajua maana yake nini? Huyu hapo.
For me.
Yeah.
So for this times, we are position what to meet you.
Okay.
You know?
Yeah.
This time is
Yeah, yani Okay.
media. Mtu media.
Unanichanganya kabisa ndugu yangu, hebu tuongee Kiswahili tuelewane.
Kamati ya ufundi.
Ndio.
Naitwa Shabani Mkemi.
Aha.
Unaelewa?
Yeah.
Nataka tuongee sana ndio habari kama hivi. Kwa hiyo tunataka tuongee.
Tuongee mimi na wewe. Ndio mchongo napendaga brother hizo hapo hizo. Haina noma. Mimi ndio maana mchongo brother. Sema umenitolea macho umenitisha kabisa.
Hamna, tupande media kama hivi. Mimi najua kazi kubwa unaifanya wewe.
Yeah.
Mimi najua.
Ndio naelekeze.
Umeelewa? Mimi najua.
Malizia malizia tuondoke.
Sasa huyu katoka. Okay.
Achana malizia.
Jamani, matangazo kidogo maana sio katoka.
Wadhamini baba.
Neno la mwisho sasa kwa mashabiki wa Yanga wategemee nini?
Kwanza mashabiki wa Yanga wasijisikie kinyongo hata mtu mmoja kabisa. Yaani waende kale vizuri kabisa kwa sababu hakuna tulichoharibu. Hakuna tulichoharibu. Moto huko vile vile. Yanga ni mbele mbele kwa mbele. Alafu sasa kama mlikuwa mjui, nimeshamtungia brother Mayele nyimbo.
Okay, sawa. Kabla ya nyimbo, kuna muda mashabiki wa Azam walikuwa hawakubaliani na matokeo, walikuwa hawakubaliani na maamuzi ya refa. Wanasema kwamba leo Yanga mmebebwa.
Ndio wanasema hivyo? Mimi jamaa mimi sijasikia kusema hivyo.
Mashabiki wa Azam wanasema mmebebwa.
Kwa sababu kwanza walikuwa wadogo, yani mimi yani tulikuwa tudogo, umekaa upande tudogo. Sisi tulikuwa wengi, mnakuwa mimi sijawasikia kwa kusema kweli. Kama ndio wanasema hivyo. Tutaangalia kwenye maandishi wa habari nyinyi. Kama kweli kuna mshabiki wa Azam alisema kwamba wamebebwa. Lakini kwa magoli ya Faisal jamani hivi wanabebwaje?
Sawa, kwa jinsi ambavyo performance ambayo mmeonyesha katika mchezo huu wa leo, unadhani mnaweza mkafanya vizuri hasa katika michezo yenu dhidi ya Zalan unaofuata katika michuano ya Klabu Bingwa barani Afrika?
Hilo mbona lishapitika brother. Yaani hilo mimi nalijua kabisa kwamba sasa hivi unajua nini, kwa sababu unavyoona hivi. Sawa? Bado hawa mabwana wanakamia kamia, lakini kuna muda watalegea wote. Kwanza kwa tunapiga kama kile kama msimu ulioisha. Sawa? Kwa hiyo wewe ndio umekomesha sasa. Nataka mpaka chunusi yangu ionekane.
Sawa. Unawaambia nini sasa mashabiki wa Yanga? Maana leo umeshindwa kutetema na wengi walitegemea kuona unaendelea kutetema mitaa ya Jangwani.
Narudia tena kuongea na mashabiki wangu, wasivunjike moyo.
Wakalale vizuri kabisa. Yaani wakalale safi kabisa kwa sababu hakuna tulichoharibu. Sio, elewa ndugu yangu vizuri. Hakuna tulichoharibu. Kwa hiyo cha kufanya hapa tu kuongeza juhudi ya kuipa company Yanga. Sawa, hapa yuti Yanga. Inaitwa Young.
Sawa. Umesema umemtungia wimbo rafiki yako. Basi tumalize.
Nyimbo. Ya, nyimbo ninayo hapa.
Imba basi kidogo, usiweke huko kwa sababu sauti itakuwa kubwa. Imba wewe mwenyewe tusikie, sio kama umetungiwa.
Aha. Okay, poa. Sasa nyimbo yangu kwanza kuimba kwa ufupi tu.
Kwa ufupi tu kwa sababu huko itasumbua.
Yaani unajua bana mimi namkubali sana. Hii nyimbo ni ya hisia za ndani kabisa.
Twende.
Zogi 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 wa mchongo hapa.
Unataka uteteme?
Tunatetema tunatetema tunatetema. Tunatetema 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 Mayele. Mayele. Mayele.
Mayele.
Umenielewa sijui vizuri?
Mbona kidogo sasa mama wanakuja.
Yana so unajua hapa sauti imekwenda kwa sababu nasikia njaa. Lakini tuna labda nikwambie kiufupi kwamba sawa, ngoma imeshatimia na iko vizuri kabisa na kesho naiachia. Inaitwa Kutetema, Mayele wa mchongo hapa. Sawa? Shinyanga nimewambia wateteme, Tabora watatetema sana, Dar es Salaam hapa sana tu mpaka Kongo.
Basi tuweke kwa kutetema.
Nipeni nafasi sana niteteme vizuri. Napenda nijiachie, nisibanwe banwe.
Tetema mjukuu wangu, tetema, jiachie baba. Twende.
Bana, huyo ni Mayele ya Mchongo akiwa anatetema kwa jinsi ambavyo kumbuka leo Mayele ameshindwa kufunga goli, lakini mwisho wa siku Mayele ya Mchongo anawakilisha huku mtaani kwa kuendelea kutetema. Bana, shukrani sana, endelea kuwa na sisi, usisahau kusubscribe na kubonyeza alama ya kengele. Asante na kwaheri.
Tuna long trip, tuna safari ndefu sana kufika huko. Kwa right now kusema kwamba kutoa matokeo au kubashiri katika hii game, katika mashindano haya is very early, yani ni mapema mno. Yes, tuna uwezo, nia tunayo, yeah. Tuko vizuri.
Kuelekea kwenye mbio za ubingwa sasa, pengine tutarajie nini? Young Africans mtaendelea kukusanya vikombe kama ilivyokuwa?
Yeah, of course, kwa sababu kwanza ukiangalia sasa hivi tuko vizuri. It doesn't matter yule mchezaji wetu analeta leta mambo fulani, lakini sisi tunajua tutakuwa naye tu. Wewe watu wanapita wapi? Hapa kuna Aziz Ki, hapa kuna Fei Toto, kuna Mayele, and then kuna Morrison, alafu kuna yule Kiberenge ambaye wanamzuia zuia. Hivi pata picha wanapita wapi? Mimi najua mimi mpaka naona huruma. Ya maneno na huruma, wanapita ngapi hawa? Kwa pande ipi? Kwa sababu wao wakipita huko sisi tunapita kati kati yao. So we are good and we are waiting for a good result.
Azam wamepona pona, pengine unaambia nini kwenye mechi ambazo zinafuatia?
Wao waendelee kulamba screen zao wavimbiwe zaidi. Then you will see cheers who is kati yao. So we are good and we are waiting for a good result.
Azam wamepona pona, pengine unaambia nini kwenye mechi ambazo zinafuatia?
Wao waendelee kulamba screen zao wavimbiwe zaidi. Then you will see cheers who is who by the way. Yes.
Okay, Ushusa.